Nikachukua nafasi hii kushukuru Mungu
For the far he has brought me.
kwa umbali ambao amenitoa.
For sure he's good
Ani kwa uhakika ni mwema na anafanya mambo mazuri kwangu, na mimi mwenyewe nashuhudia.
and is doing good to me. And I can witness. Even I can say he is doing good to you.
Hata naona pia wewe anakutendea mema kwa sababu ya yale ambayo tunaenda kujifunza.
Because of the topic we are going to learn, he is good to you.
Yeye ni mwema kwako.
Back to the class.
Ani wacha tukarejee sasa katika shule leo.
Today, can one of you tell me what is favor?
Ani mmoja wetu aniambie kibali ni nini? Kibali.
What is favor?
Kama kuna mtu anajua kibali ni nini aseme.
Don't tell me you don't know what is favor.
Msiniambie hamuelewi kibali ni nini.
Because through favor,
Ani kupitia kwa kibali uko mahali hapa.
you are here right now. That's a very big favor.
Ani ni kibali cha juu.
Okay, what is favor?
Sasa kibali hiki ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na mimi naelewa kibali ni kumjua Yesu.
My sister is saying favor is to know Jesus.
Ani dada yetu anasema kwamba kibali ni kujua Yesu.
Another person, what is favor?
Kama kuna mtu mwingine anayejua kibali ni nini.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I can describe favor as something that you receive which you are not qualified to receive it.
Ani kibali ni kitu ambacho unapokea haujastahili kukipokea kwa sababu ya masomo ama kitu chochote. Ni kitu unapewa bure.
Amen. Many Christians, they manipulate or use it, they take favor as a normal thing.
Wakristo wengi ani wanachukua kibali kama jambo la kawaida.
They just take as a usual thing.
Wanachukua tu kama kitu cha kawaida.
But favor is not just the way you think.
Ani kibali sio kila kitu ambacho unafikiria.
It does not come to you because you are learned.
Ani haikuji kwako kwa sababu umesoma.
It doesn't come to you because you have got property.
Si kwa sababu kuna mali.
It doesn't come to you because you are good.
Haupokei kibali kwa sababu wewe ni mzuri.
But many people have used it like something that's obvious,
Wengine wamechukua kama jambo la kawaida.
something that is normal.
Ani jambo la kawaida.
Even Christians are just taking something like normal.
Ani Wakristo wamechukulia kibali kama kitu cha kawaida.
You are just taking singing as a normal thing.
Ani unafikiri kama kitu cha kawaida.
You are taking your teaching as a normal thing.
Ani wafundisha kama kitu cha kawaida.
You are just taking up your preaching as a normal thing.
Unahubiri kama ukawaida.
When they tell you come and pray, you just pray as a normal thing.
Wanapokuambia kuja uombe, unaomba ukawaida.
Favor.
Ani kibali.
Today I've just come to teach you
Ani leo nimekuja kuwafundisha.
the reason why you normally fail.
Ani mahali ambapo tunaangukia,
You don't know what God has given you.
haujatambua kile kitu ambacho Mungu amekupa.
You don't know that the impact God has put inside you.
Haujajua kile kitu ambacho Mungu amekudhamania nacho.
Favor is a force.
Ani kibali ni nguvu.
It's the impact that God has put on you
Ani ni nguvu kuu ambaye Mungu ameweka juu yako.
to boost the gift that God has given you.
Ani kupeleka kipaji ambacho Mungu amekupatia juu.
When you are a teacher, when you teach,
Kama wewe ni mwalimu unapofundisha, anakupatia kibali cha kufundisha.
God puts favor on you, puts impact on you, so that when you teach, your student will not sleep in class.
Anakupatia nguvu ndani mwako. Wakati unafundisha, ani mwanafunzi wako hatalala.
Your student will not fail in your exam.
Ani mwanafunzi wako hataanguka mtihani.
Your student will always be number one.
Ani mwanafunzi wako atakuwa nambari ya kwanza katika mtihani.
The only thing that makes Christians to fail,
Kile ambacho kinafanya Wakristo kuanguka,
the only thing that makes a person to fail,
kile ambacho kinafanya mtu kuanguka,
the only thing that makes a human to fail, you don't understand the favor that God has put on you.
kinafanya mwanadamu kuanguka, haujatambua kibali ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Praise Jesus.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
So if you now you know the topic of today.
Sasa tayari umeshajua ani mada, lengo, kusudi ya siku ya leo.
Now our topic is now growing in the favor of God.
Ani kukua katika kibali cha Mungu.
Can you tell your friend growing in the favor of God?
Ambia jirani yako kukua katika kibali cha Mungu.
Many people have been growing in the favor of human being.
Watu wengi Wamekuwa wakikua katika kibali cha wanadamu.
Many Christians have been growing in the favor of their pastors.
Yaani Wakristo wengi wanakuwa katika kibali cha watumishi.
Many Christians have been growing in the favor of apostles.
Wakristo wengi utapata wanakuwa katika kibali cha mitume.
But today, I want to teach you on how to grow in the favor of God.
Lakini leo nataka nikufundishe kukua katika kibali cha Mungu.
I want to teach you on how to grow in the favor of Jesus Christ.
Vile utakuwa katika kibali cha Kristo.
I want to teach you how to grow in the favor of the cross.
Vile utakuwa katika kibali cha msalaba.
Don't grow in the favor of your children.
Ani usikue katika kibali cha watoto wako.
Not growing in the favor of your properties.
Ani usikue katika kibali cha vitu vyako.
Not growing in the favor because you have got money.
Ani usikue kwa sababu ya utajiri wako.
Not growing in the favor because you fear somebody.
Usikue kwa sababu unamwogopa mtu, lakini kukua katika Kristo.
But growing in Jesus Christ. Have several points of favor.
Ani tuko na pointi nyingi za kibali.
I thought my students have taken pen and a biro and paper.
Nilifikiri ya kwamba wanafunzi hao watakuwa na vitabu, kalamu na mahali pa kunakili.
They said we are welcoming the first teacher, not preacher.
Ani mulisikia kwamba tunamkaribisha mwalimu, sio mhubiri.
And that's how you are now overturning the meaning of that favor.
Sasa hapa ndio mnachezea kibali ambacho Mungu amewapa bure.
Because they have told you they are welcoming a teacher,
Walikuambia mwalimu anakuja, sio mhubiri.
not a preacher. Now you have not taken your pen, you don't have your Bible, you don't have a paper.
Hauna kitabu, hauna hata kalamu, hauna Biblia, mahali pa kunakili mafundisho haya.
Point number one, growing in the favor of God.
Haya ni pointi ya kwanza, kukua katika kibali kwa Mungu.
Our main topic is the book of Luke.
Haya katika kitabu cha Luka hapa, kama kuna mtu ako na kitabu cha Luka pale,
Somebody to open Luke chapter 2, verse 52.
haya unafungua Luka 2:52.
That's where our main theme is.
Hapo ndipo lengo la mkutano huu uliko.
Somebody to open Luke
Mfungua katika kitabu cha Luka,
chapter 2,
ani mulango ni wa pili na mstari wa 22.
verse 52.
Nasoma hivi. Luka 2 mstari wa 22 inasema hivi katika Kiswahili, ani when the time came for the purification rites required by the law of Moses, Joseph and Mary took him to Jerusalem to present him to the Lord, as it was written in the law of the Lord, every firstborn male is to be consecrated to the Lord and to offer a sacrifice in keeping with what is said in the law of the Lord, a pair of doves or two young pigeons. Now, there was a man in Jerusalem called Simon, who was righteous and a devout. He was waiting for the consolation of Israel, and the Holy Spirit was upon him. And it had been revealed to him by the Holy Spirit that he would not die before he had seen the Lord Messiah. Moved by the Spirit, he went in the temple courts. When the parents brought in the child to him, what the custom of the law required, Simon took him in his arm and praised God, saying, Sovereign Lord, I have promised as you have promised, you may now dismiss your servant in peace. For my eyes have seen your salvation, which you have prepared in the sight of all nations.
And that's where my topic has come from. So when the preacher comes, he will preach on that topic.
And when the preacher comes, ani mhubiri atakapokuja atanena kupitia pale.
So my first point of the word favor means
Ani mahali kibali kinamaanisha ni nini?
favor is something unstoppable.
Ani kibali ni kitu ambacho hakizuiliki.
When you have got favor into you,
Ani ukiwa na kibali,
or when you walk to the favor,
ani unapotembea na kibali, ani wewe hauzuiliki.
you are unstoppable. Nobody can stop you.
Hakuna kitu kinaweza kukuzuia.
Even the government comes.
Hata serikali haiwezi kukuzuia.
As long as it's the favor from God, you are unstoppable.
Kama ni kibali cha Mungu, wewe hauzuiliki na kitu chochote kuanzia mbinguni mpaka kuzimu.
Are you unstoppable?
Wewe hauzuiliki.
Are you unstoppable?
Wewe hauzuiliki.
When the sickness comes,
Wakati magonjwa yanakuja,
do they attack you or you are unstoppable?
je, yanakuvamia ama magonjwa yanajizuia yasikufikie?
When the challenges come,
Wakati tabu zinakufikia, wewe hauzuiliki.
are you unstoppable? Or you are the first person to now start claiming about human being.
Ama wewe ndi mtu unaanza kulaumu wanadamu.
Or you are the first person now to come and kneeling on human being.
Sasa wewe ndio mtu ambaye unaanza kutegemea wanadamu.
You know, 1 week I had no job.
Ani wiki moja nilikuwa bila kazi.
Oh, my rent, my rent.
Ani sikukuwa na kodi.
My students are not at school.
Ani sikukuwa na karo.
When you have got favor,
Wewe ukiwa na kibali, hakuna kitakachokutikisa.
nothing will shake you. So ask yourself,
Wewe jiulize,
God, do you have favor in me?
Mungu, je, kibali chako kiko juu yangu?
Because if you have got favor, you can't fear anything.
Kama uko na kibali, hautaogopa chochote.
When they tell you, let's go to preach, you go to preach.
Wakisema twende tuhubiri, unaenda kuhubiri.
You don't think about, oh, what you are going to do in the next, what are you going to eat.
Wewe hautaanza kufikiria nitakula nini ama nitafanya nini.
When somebody tells you, let's go, you just let's go.
Mtu akikwambia twende, unaenda.
Don't say that, oh, my clothes is not is dirty.
Ukasema ya kwamba nguo zangu zimekuwa chafu, ani sina viatu.
Oh, I don't have shoe to wear. When you have got favor, you are unstoppable.
Wakati uko na kibali, wewe hauzuiliki.
Everything is just soft.
Mambo yote yako shwari, kuanzia mbinguni mpaka kuzimu, mahali penye huko mpaka mwisho inakupigia saluti.
From heaven to earth, from where to are until the end of your life, you will be unstoppable.
Wewe hautazuilika.
At work, you will be unstoppable.
Hata kwa kazi hautazuilika.
Even if they create what,
Hata kama wakikuja na vikwazo, hata wakikuja wakijiunga, wewe hautazuilika na utasonga mbele.
even if they come with a group, you are unstoppable and you will remain to be fire. Amen.
Amina.
You can put there at that point, Samuel, go and read Samuel chapter 90, verse 17.
Ani enda usome Samueli 9,
You see the characteristic of Samuel.
utaona tabia za Samueli.
How Samuel was unstoppable.
Vile Samueli hangeweza kuzuilika, vile kibali kilifanya kwa Samueli.
How favor works on Samuel. Amen.
Amina.
Point number 2.
Ya pili,
Favor is a bullet.
ani kibali ni risasi.
Do you know a bullet?
Wewe unajua kitu kinaitwa risasi?
Not it is a bulletproof.
Ani anasema ya kwamba kitu ambacho kinazuia risasi isikufikie.
Once you have favor,
Ani ukiwa na kibali,
it's a bulletproof into our life.
ani ni kizuizi ya kwamba risasi haiwezi ikakufikia.
Even they come with which kind of means.
Hata wakikuja na kila aina yote ya vitu,
If they come with each different type of war,
hata wakikuja na aina yote ya vita na silaha, ani kibali ni kitu kinachozuia aina yote ya vitu kukufikia.
favor is a bulletproof to your life. You know, let me teach you one thing.
Wacha nikufundishe jambo moja.
Many teachers,
Ani walimu wengi, wahubiri wengi, ani waimbaji wengi
many preachers, many singers, they fear.
wanaogopa.
Why?
Kwa nini?
Because of the topic I brought you today.
Ani kwa sababu ya lengo hili ambalo ninalitoa siku ya leo.
You have preached your topic very nice.
Ani umehubiri vyema,
They have heard to you.
wamesikia.
Then the group comes aside.
Sasa kuna watu ambao wanajiunga kando,
Now they want to manipulate your topic.
ani wanataka kwenda kinyume na kile ambacho umehubiri.
After manipulating your topic, now you become to be hurted.
Baada ya kwenda kinyume na mahubiri yako, sasa unakuja alafu unadhoofika.
You lack now what's bulletproof.
Ani unakosea kile ambacho kinazuia masengenyo na vitu vyote vya watu.
So those guys are easy to attack you.
Ani hao watu wako tayari wakuvamie.
So which means next Sunday, you will not even stand.
Na maanisha Jumapili inayokuja,
When they give you a time to preach, you will not preach.
ani wakati unakupatia muda kuhubiri, hauwezi kuhubiri
Now, because you are thinking what they are saying about you.
kwa sababu unafikiria vile wanasema kwako.
And it's only because you lack favor.
Ni kwa sababu ulikosa kibali.
Or because you lack what you don't understand what is the meaning of the word favor.
Ani hauelewi kile ambacho kinaitwa kibali.
But when you have got favor in you, even if they talk what, even if they do what, even if they come with the water, even if they come with the anointing oil, even if they come with the sorcerers, it's a bulletproof into you.
Wakati uko na kibali, hata wakiongea juu yako, hata wakifanya nini, hata wakuje na nini, hata wakuje na mafuta ya upako, hata wakuje na uganga na uchawi, yote haitakufikia
Because you have got a bulletproof,
kwa sababu uko na kitu cha kuzuia vizuizi vyote.
which is favor.
Amen.
What is shocking you?
Ani ni kipi kinakushangaza?
What is making you so that you cannot settle in Jesus Christ?
Nini kinakufanya ukatae kutulia kwa Kristo?
What is making you so that you cannot just settle in the word?
Nini kinakufanya usitulie kwa neno?
Is that because of challenges?
Ani ni kwa sababu ya shida?
Just because of the world?
Je, ni kwa sababu ya dunia?
From today,
Siku ya leo
Just ask God
Wewe uliza Mungu akupatie kibali ambayo itakulinda.
to give you a favor that will protect you, that will be a bulletproof into your life.
Itakuwa ni kizuizi cha vitu vyote kwa maisha yako.
No matter what neighbors will say,
Haijalishi majirani wananena nini, haijalishi mahali unatembea,
no matter where you walk, you will have a bulletproof,
wewe utakuwa na kizuizi cha vyote ambayo ni kibali,
which is favor. And that favor is only Jesus Christ.
na hiyo kibali ni Yesu mwenyewe.
Accepting God into your life.
Ani kumkubali Yesu kwa maisha yako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ha, ha. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So, we are just about the book of Samuel.
Hapo tu katika kitabu cha Samueli.
To that point,
Ani tunaenda katika pointi na pointi.
from that point,
Ani kutoka katika ile point.
put their bracket.
Ani weka katika mapango.
Samuel
Ani Samueli wa kwanza.
chapter 5,
Ani Samuel chapter 5 verse 2.
chapter 5, verse 2. Then there's Samuel, another Samuel, 23 verse 6.
Tena kuna Samueli. Samuel 23 verse 6.
You will read there yourself.
Ani utajisomea.
Point number 3.
Ani point ya tatu.
It's a resistance.
Ani ni kizuizi.
First. Yeah. It's a resistance.
Ani ni kitu ambacho kinakufanya ukazuie.
It gives, what I mean is this.
Ani kile inamaanisha ni hiki.
It gives you an opportunity
Inakupatia nafasi
when you have got favor.
kama uko na kibali.
It's a resistance force.
Ani inakupatia kitu cha kuzuia mambo yote.
Yeah? Once God has tell you, I'm going to State House minus an ID card,
Ani Mungu anapokuambia utaingia ikulu hata bila kitambulisho utaingia Bwana.
you will go.
Utaenda pale.
Because it's that an opportunity
Ani ni nafasi.
that God has put on you.
Ani Mungu ameweka ndani yako.
Once God has given you an opportunity to go and work in such place,
Ani wakati Mungu amekupatia nafasi ya kwenda kufanya kazi hapo, ani hakuna kitu kitakuzuia.
there's nothing will hinder you. You will go.
Utaenda.
But people are coward nowadays
Lakini watu siku ya leo ni waoga
because they lack favor in their heart.
kwa sababu wanakosa kibali kwa maisha yao.
God has sent you, go and take something there.
Mungu ameenda kukufundisha, enda uchukue kitu mahali.
But now I'm going to call Jesus, just escort me to go.
Na kuambia ndugu ya Justus, kuja tuende nisindikishe.
He has sent you alone.
Amekutuma wewe peke yako,
Did he send you to go with somebody?
lakini hakukuambia uende na mtu.
Did he send you escort? Can you have a company?
Alikutuma uende na mtu akukusaidia?
But nowadays we are making things in the group.
Lakini sisi watu wengi siku ya leo tunategemea kikundi.
We are going to church because so and so in the church.
Tunaingia kanisani kwa sababu kuna mtu ako ndani ya kanisa.
We are doing things to please human beings.
Ani tunafanya mambo ya kufurahisha wanadamu.
We don't do things to please God.
Hatufanyi mambo ya kumfurahisha Mungu.
And yet God has given us an opportunity.
Na Mungu ametupatia nafasi.
And yet God has given us a resistance force.
Mungu ametupatia kizuizi.
And these are the things that many make Christians to fall.
Na hii ndio inafanya Wakristo wengi kuanguka.
Because they don't understand what is inside them.
Hawaelewi kile kitu Mungu ameweka ndani mwao.
They don't understand whom to use.
Ana hawajui mahali ambapo watatumia kibali.
Now they are apart. They want to say, they want to use Jesus, they want to use human being.
Hapo wanataka watumie mwanadamu tena wakatumie Yesu hapo.
They want to use the world things, they want to use the Holy Spirit.
Hapo wanataka kutumia mambo ya mwili tena wakaingia katika mambo ya roho.
It don't happen. It cannot happen.
Haitendeki jinsi hiyo.
It cannot happen.
Haitendeki hivyo.
And that's why they normally say,
Hapo ndipo wanasema
it's you and your God
ni wewe na Mungu wako.
to the judgment.
Ani kwa siku ya hukumu.
They will know your wife there.
Hakuna mtu atakuwa pale.
They will know your children there.
Watoto wako hawatakuwa pale.
They will know your... They normally bury one person in the grave.
Ani ni mtu mmoja katika tu kaburi.
Have you ever heard that somebody they have buried two people in the same at the one grave?
Umaiona kwamba wamezika watu wawili kwa kaburi moja?
It clearly shows you that at end life of this world,
Inakuonyesha vyema ya kwamba mwisho wa maisha
the judgment is only you
ani hukumu ni wewe with God.
na Mungu. So it's up to you.
Ni wewe mwenyewe sasa.
Do you have favor?
Je, uko na kibali?
And if you have got favor, do you work on it?
Na je, kama uko na kibali, je, unashughulikia kile kibali?
Do you understand what it needs?
Je, unaelewa kibali kile kinahitaji nini?
Don't sing because of a human being.
Ani usiimbe kwa ajili ya mwanadamu.
Don't preach because of human being.
Ani usihubiri kwa ajili ya mwanadamu.
Don't preach to compete.
Ani usihubiri kwa mabishano.
Don't preach or don't teach to compete with others.
Usifundishe kwa sababu ya mabishano.
Don't live in this world in the competition.
Usiishi maisha ya mabishano na dunia hii.
Just accept whom you are.
We kubali neema ya Mungu juu yako.
Just walk as you are.
Tembea vile Mungu alikusudia kwako.
It's because of the favor that God has put on you.
Kwa ajili ya kibali Mungu ameweka kwako.
And everything will be good on you.
Na mambo yote yatakuwa shwari.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you okay?
Je, mnapata haya mafundisho?
Are we together?
Je, mnayaelewa na kuyafanyia kazi?
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you confirm in the book of Genesis
Hapa angalia katika kitabu cha Mwanzo kuhakikisha.
39,
Mwani Mwanzo 39 na mstari wa 2 mpaka 6.
2 verse 6? Then you will go in the book of Exodus,
Tutaenda katika kitabu cha Kutoka tena.
uangalie 33
Ani Kutoka 33 na mstari wake wa 17.
verse 17. Point number 4.
Ani pointi ya 4.
When you have got favor,
Wakati uko na kibali,
you are unbeatable.
ani wewe hauwezi ukashindwa.
Nothing will be difficult to you.
Nakwambia kwamba haushindwi.
Do you know the story of Esther?
Je, unajua hadithi ya Esther?
And you know the life that Esther used to.
Unajua maisha ambayo Esther alikuwa akiishi?
But if the king can bow down on Esther,
Kama mfalme aliinama kwa sababu ya Estari,
a useless person,
na ame mtu mdogo kama Estari tu,
but the king respected Esther's mind.
lakini mfalme akatii mafundisho ya Estari.
So when you understand the favor that is in you,
Unapotambua kibali cha
automatically you are unbeatable.
wewe haushindwi.
Everything to you is good.
Ani mambo yote kwako wewe utakuwa tu mshindi.
Everything to you is nice.
Ani mambo yote yatakuwa safi.
In the house, nice.
Ani kwa nyumba safi, kwa kazi safi, kwa kanisa safi.
At work, nice. At church, nice. When you walk outside there, nice.
Ukitembea wewe ni mshindi tu.
When you have got friends, everything is good.
Hata marafiki kila kitu ni shwari.
You don't have stress.
Wewe hauzumbukani na mambo ya dunia.
Come to Jesus Christ.
Wewe kuja kwa Yesu usherekee Bwana.
You will be stress free.
Ani utawacha mambo ya kulia.
Come to Jesus Christ.
Kuja kwa Yesu.
You will lack nothing.
Ani hakuna kitu ambacho kinapungukiwa.
Come to Jesus Christ.
Kuja kwa Yesu.
Everything will be good to you.
Mambo yote yatakuwa shwari.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Amen.
Why are you not understanding with this word favor?
Wewe unaelewaje kibali wewe?
Where were you when they were teaching about the word favor?
Ani ulikuwa wapi tukifundisha kibali?
What did you take when we teach you about favor?
Wewe tunaelewa nini wakati tunakufundisha kibali?
Do you know the favor that is in you?
Je, unajua kibali kiliko juu yako?
Favor, it goes hand in hand with us the gift that God has given you.
Ani kibali kitaambatana na kipaji ulichopewa na Mungu.
But Christians, we don't use it well, nicely.
Lakini Wakristo hatutumii kibali vyema.
We use it to show others.
Ani tunatumia kibali kwa kujivunia kwa wengine.
We use it to show off.
Ani tunatumia kwa sababu ya kujipendekeza.
We use it to boast on others.
Tunafanya kwa kiburi kwa sababu ya majivuno kwa wengine.
Praise Jesus.
Amen.
As we finish this topic today,
Ani tunapoendelea kuzama katika haya mafundisho,
I know each and every one of us
anajua kila mmoja wetu anaenda kubadilisha fikra yake.
is going to change and is going to be on the good track.
Atakuwa katika njia safi, atatembea katika njia safi kulingana na njia ya Mungu, sio mapenzi ya mwanadamu,
Is going to walk on the good lane according to the will of God, not according to the will of human being, not according to the will of sorcerers.
sio mapenzi ya waganga na wachawi. Bwana
Because God is making a way on us,
Mungu anatengeneza njia,
but there's even another human being making a way on you.
na kuna pia mwanadamu mwingine anataka kutengeneza njia juu yako.
When God makes you, He knows all your plan.
Wakati Mungu anakutengenezea njia, anajua mipango zako na anajua chochote kulingana na wewe.
And He had everything about you. But there's somebody even also up at you and beside you.
Na kuna mtu hapa kando pia
He also making the ways on you.
anataka pia kukutengenezea mpango zake, anataka kufanyia mipango zake.
He also making the plans on you. Because of lack you, because you lack favor in you,
Kwa sababu ya ukosefu wa kibali ndani mwako, unafuata mwanadamu.
now you are following that person. You are living person who knows you before you were born.
Yaani unawachana mtu aliyekuumba, unafuata mwanadamu.
We need to change.
Lazima tubadilishe fikra na tuwe watu makinifu.
And we should be serious. You can be a joker in everything.
Yaani unaweza kuleta mizaha kwa mambo yote tu.
Even as we are joker,
Hata pia sisi tulikuwa watu wa mizaha na tunapenda
even my friend knows I'm total 100% joker.
hata pia mimi ni mtu wa mizaha zaidi.
If I want to make jokes, my friend will faint.
Nikitaka kuleta mizaha, hata wewe mwenyewe utaanguka na kuzirai.
But when it comes to God, when it comes to Jesus Christ,
Lakini ninapofika kwa mambo ya Injili, ninapofika kwa Yesu,
somebody who has given him favor, somebody who has turned me now I'm breathing, somebody who has now making me I'm walking.
mtu ambaye amenipatia kibali cha bure, mtu ambaye ananifanya nipumue, amenifanya nitembee,
I don't joke.
sichezi hapo.
I don't joke.
Sichezi hapo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you put in the bracket that point?
Weka katika mabango pointi hizo.
Esther.
Ani Estari sasa.
Now go and read the character and learn the characters of Esther.
Enda ukatafakari tabia za Estari.
I'm not telling you to go announce because somebody will ask you who is Esther.
Mtu atakuuliza Estari ni nani?
There's a full person who will ask you who is Esther.
Kuna mtu mzima atakuuliza huyu Estari ni nani?
Now you start saying the Bible is in the Bible.
Utaanza kusema ya kwamba katika Biblia wewe umekutana na Estari.
Have you met Esther? But I've told you to go and learn the characters of Esther
Enda ukaangalie tabia za Estari
so that you can understand the characters of Esther.
ili ukapate kuelewa ani tabia za Estari.
I'm not told you to go and find where Esther was born, where it's coming from.
Ani sijaanza kukuambia utafute mahali alizaliwa, hiyo haitakusaidia, tabia zake.
And I've just told that point because there are some stupid people now.
Ani kuna watu ambao wapumbavu,
When they give them somebody name in the Bible,
ani wakati wanasoma Biblia
they are asking who is the country of Esther.
wanauliza hata mpaka nchi ya Estari alikuwa.
Esther has used as the characteristics.
Ani Estari ametumiwa kama tabia.
You go and learn about it so that you can teach people about Esther.
Ani ukajifundishe tabia ili ukafundishe watu kulingana na Estari.
Now, Esther
Estari sasa
chapter 5,
hapa Esther ke mlango wa 5 mstari wake wa 2.
verse 2. After learning all,
Baada ya kujifundisha yote,
now I understand, now you know what is the meaning of the word favor.
sasa ninajua mahali penye huko kibali umeelewa ni nini.
Now I know now how you know how to grow, growing in the favor of God.
Sasa nimeshajua jinsi ya kukua katika kibali cha Mungu.
Can you ask your neighbor, do you know how to grow in the favor of God?
Sasa uliza jirani yako, umeelewa kukua katika kibali cha Mungu? Je, umeelewa kukua katika kibali cha Mungu?
Pastor Newton, have you understand on how to grow in the favor of God?
Wewe mchungaji, umeelewa jinsi ya kukua katika kibali cha Mungu?
My professors, have you understand now growing in the favor of God?
Ani nabii wetu, umeelewa jinsi ya kukua katika kibali cha Mungu?
Are you now going to use that prophecy in the God's will?
Sasa utatumia kile kibali ambacho Mungu amekutabia kutabiri.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This thing or this topic has made many people to fail.
Ani lengo hili limefanya wengi kuanguka tu.
I was to teach this topic online
Ani ilikuwa nifundishe katika mtandao.
because I was just sitting in my house,
Nilikuwa nimekaa katika chumbani mwangu.
just talking to my God, asking God why people are nowadays, they are just doing their own thing.
Ani nikiongea tu na Mungu. Ani kwa nini watu siku ya leo wanafanya tu mambo yao ya upumbavu upumbavu?
People are crying, life is hard.
Watu wanalia maisha ni ngumu.
People are crying this and this.
Watu wanalia hivi na hivi.
What is the solution of this?
Ani matatizo haya shida yake ni nini?
But God came to me and gave me time.
Mungu akanipatia muda.
I was listening to the music and tell me, switch off your music.
Nilikuwa nasikiza muziki, akaniambia we zima muziki.
Now start thinking about this topic.
Sasa anza kufikiria kuhusu kibali.
Favor.
Ani kibali.
You have been a good singer, you want to bring you to produce your own album.
Ani umekuwa mwimbaji mzuri, unataka kutoa nyimbo zako, lakini haukukuwa na kibali, ulipoteza kibali.
But because you had no favor in you, because you lack favor in you, now you just still struggling singing.
Sasa unaendelea kung'ang'ana kwa uimbaji, unang'ang'ana kwa kuhubiri.
You are still struggling in teaching. But now you know.
Sasa umejua.
To summarize,
Ani kumalizia yote, kibali ani ni haki yako.
favor is your right.
Ai,
Praise Jesus.
Kibali ni haki yako.
After teaching you all,
Baada ya kuwafundisha haya yote, nimekupatia pointi zote.
I've given you all points, but now I've summarized.
Sasa ninamaliza yote.
Favor is a right,
Ni kibali ni haki,
and it's your blessings.
na tena baraka yako.
May God bless
Na Mungu awabariki.